Hii hapa. Kuna kitu gani kingine ambacho ni changamoto?
Yaani changamoto wangu dokta, kwa sasa hivi unakuwa nani kama unakuwa uchovu tu ule unakuwa uniishi. Kimfano kama vile ikifika muda wa kulala, yaani natamani siamke niendelee tu kuendelea kulala, lakini hiyo hali sio siku zote, kuna baadhi tu ya siku.
Unalala saa ngapi?
Kwa hiyo kama ni hata sasa hivi nijisikia kupumzika, ni viungo vinakuwa vinanyong'onyea, sio siku zote, lakini baadhi ya siku. Lakini siku nyingine sikia vizuri tu, usingizi nalala, kula na kula vizuri, kazi nafanya. Yaani changamoto napata ndio hiyo ya uchovu.
Uchovu.
Yaani mwili unakuwa kama umechoka. Na kuna kipindi fulani naweza nikapata mafua labda muda wa wiki mzima, nakuwa na mafua tu, kwa hiyo sio kwamba ya kuisha. Ndio vitu vimebadilika badilika.
Kwa changamoto ni mbili. Mafua.
Mafua nikienda na ugonjwa wa mafua, yani wiki mbili nafululiza, yani mafua hayaishi. Vikohozi ni haviishi. Kohozi kama vile kukohoa, lakini sio kifua kile kigumu, hamna cha kubanja kile. Kubanja tu pale nikohoa, kohozi, mafua natoa, yanatoka mafua. Lakini sio yale ya kukata kwa haraka.
Sio yale ya kukata kwa haraka.
Sio kwa haraka. So yani kama hivi juzi nimetoka kwenye mafua, ya sasa hivi ndo yanakata na kama wiki mbili.
Yanachukua siku ngapi? Tuone kile picha ya kipimo cha. Imefutika. Saa hii saa ngapi? Saa 8.
Sana.
Umeshakula?
Hapana.
Tumeshuka, lakini una muda.
Muda sijaelewa bado. Kubaki hapa
Wewe umetumia dakika ngapi kutengeneza chai na kunywa?
kwa sasa hivi ndio kunywa sasa hivi kama nusu saa inafika.
Una muda mwingine wa nusu saa au saa moja?
Kwa hapa haina shida leo, mimi nakusikia, yani leo mimi niko hata siku mzima nikimaliza hapa sawa.
Haya, katengeneze tena unywe. Tumeshuka katika kiwango kile, tunataka tutoke hapa na negative leo. Kwa hiyo kunywa baada ya nusu saa tuangalie tena.
Kwa hiyo vile vitu
Piga picha.
nikachukue tena vile au ile ile kwamba nirudie tena.